Zimetufikia Dulla Makabila, King of Singeli, japokuwa anasifika mwamba anapenda sana wake za watu, na ndo tetesi na tabia ya Dulla Makabila ambayo inamharibia sana mjini ni kitendo cha kupenda wake za watu. Sasa bwana, sasa hivi ni kuhusu ishu ya mahusiano kati ya Pipi Jojo msanii wa Nandy pamoja na Dulla Makabila, na haya mahusiano bado hayajakamilika, bali Dulla Makabila sasa hivi anamshungia mtoto wa Nandy the African Princess. Ukiangalia kwenye makubaliano na lebo ya African Princess, Pipi Jojo haihitajiki sasa hivi aweze kuwa na mahusiano. Nandy anafanya hivyo kusudi kwa kuwa anajua ya kwamba kwenye ishu za lebo changamoto kubwa huwaga ni mahusiano, na hata leo hii tunafahamu hata ishu ya Diamond na Zuchu, yani ni kwa sababu tu Diamond amemuoa Zuchu na wapo kwenye ndoa, lakini singekuwa hivyo Diamond bila ya kumuoa Zuchu mpaka leo hii, alafu labda Zuchu angekuwa na mahusiano mengine na baadhi ya wanaume wengine, kungekuwa na changamoto tu ndani ya lebo. Lakini kizuri ni kwamba tayari Nandy na yeye anajifunza kupitia Diamond Platnumz namna ya kuzingatia misingi ya kwenye lebo. Lakini issue ya Dulla Makabila kumlagai, yani msanii wa Nandy, nafikiri ni kitu ambacho sijajua yeye mwenyewe maamuzi yako kwake kichwani mwake Pipi Jojo kama amkubali Dulla Makabila au amkatae. Lakini kwa sasa hivi taarifa zilizopo ni kwamba Dulla Makabila amevutiwa na Pipi Jojo, na yeye anavodai Dulla Makabila kwamba yani yuko serious, kama ni issue ya kuja kumuoa Pipi Jojo yeye yuko tayari, ili mradi pia isionekane ya kwamba labda anataka kumtumia na kumchezea, na ndio kitu ambacho pia Nandy nafikiri itabidi pia na yeye akizingatie. Kama ni kweli Dulla Makabila amempenda msanii wa Nandy na anania naye, nafikiri issue ni nyepesi tu kufuata protocol na kuingia naye kwenye ndoa, ili mradi pia issue ya kufocus na mziki iwe pale pale, na aweze pia kumaintain issue ya yeye kuwa kwenye mahusiano ambayo yako real, kama leo hii ambapo tunaona Nandy na Billnass wapo kwenye ndoa na focus za mziki zinaendelea kama kawaida. So tusubiri kuona nini kitaendelea kati ya Pipi Jojo na Dulla Makabila. Lakini kwa sisi tunaomjua Dulla Makabila haraka haraka aisee, yani hapa Dulla Makabila kusema kwamba amuoe Pipi Jojo, hayo ni maneno tu ya kutaka kumuingiza kwenye mfumo, lakini hakuna muoaji na hakuna mwenye mapenzi ya kweli kwa Dulla Makabila kusema kwamba eti amevutiwa na Pipi Jojo, sema amemtamani tu.